Ndugu zangu katika Kristo, karibuni Pallotti Ministries tukiwaletea tafakari ya Dominika ya 7 mwaka C wa Kanisa. Injili ya leo inaonyesha moja kati ya mafundisho ya Yesu yenye msingi na changamoto kwamba pendeni adui zenu, wafanyieni mema wanaowachukia. Hii amri inazidi mawazo ya kibinadamu. Ulimwengu unatufundisha kuwachukia adui zetu na kulipiza kisasi, lakini Yesu anatualika kuwapenda. Huu ndio msingi wa ufuasi wa Yesu, kupenda jinsi Mungu anavyopenda, kuwa na huruma na upole. Somo la kwanza kutoka kitabu cha kwanza cha Samueli linaonyesha Daudi aliyekuwa na nafasi nzuri ya kumuua mfalme Saulo aliyekuwa akimuwinda kutokana na wivu. Ila Daudi anachagua huruma juu ya kisasi, huku akisema, usiwekelee mkono wako juu ya aliyetakaswa. Matendo ya Daudi yanaashiria mafundisho ya Yesu kuhusu kuwapenda adui. Ndani ya ulimwengu unaopendelea kisasi kuliko haki, Mungu anatualika kuonyesha haki kwa kusamehe na kuhurumia. Kama Daudi, tunaalikwa kumruhusu Mungu atende haki na kuonyesha upendo hata kwa wasiotupenda. Mtakatifu Paulo ndani ya somo la pili analinganisha Adamu na Kristo ambaye ni Adamu mpya. Paulo anatukumbusha kuwa tumeitwa kuiga mfano wa Kristo ambaye ni Adamu mpya. Adamu wa zamani anaonyesha udhaifu wetu kuelekea dhambini, ubinafsi na kulipiza kisasi. Ila Adamu mpya, yaani Kristo, anatuletea mwelekeo mpya wa maisha ya neema, huruma na upendo. Basi kama tulivyorithi dhambi kutoka kwa Adamu, inatubidi sasa kukumbatia maisha mapya ya neema ndani ya Kristo inayotualika kupita mipaka ya kibinadamu. Maneno ya Yesu leo yanazidi fikra zetu anapotuamuru tuwapende adui zetu, kubariki wanaotulaani na kuwaombea wanaotutesa. Hii ni ishara ya kuiga anachofanya Mungu. Kuweni na huruma kama vile Baba yenu ana huruma. Upendo ni torati kuu ya Ukristo, kwani Mungu ni upendo. Huruma, kusamehe na upole kwa adui pia ni torati za Kikristo, kwani tunamtumikia Mungu mwenye huruma, anayesamehe na mpole. Basi ndugu zangu, fundisho hili ni juu ya nguvu za maisha yetu ya kiroho. Ni rahisi kupenda wanaotupenda, ila upendo wa Kristo unaenda zaidi kuwafikia hata wale wasiostahili, kama vile upendo wa Mungu unaotufikia licha ya dhambi zetu. Ndugu zangu, tunapoendelea kutafakari masomo ya leo, inatupasa kujitafakari tunahitaji nini ili kusamehe. Tutawapendaje wanaotuudhi? Yesu anatualika kuishi upendo ambao unabadilisha si mioyo yetu tu, bali pia ulimwengu wetu. Kwa neema za Mungu, tuishi wito huu wa upendo ambao si rahisi. Mungu atusaidie kuwa wafuasi wa kweli wa kuangazia ulimwengu upendo. Tumuombe Mungu azidi kutubariki. Amina.